Mmeyamaliza.
Mimi ukinichokoza ndio tutapambana mimi na wewe, kwa sababu mimi sinaga mtetezi.
Kwani kati yako wewe na Harmonize nani mchokozi kwa mwenzake?
Sio mtu anayeongea ndio mchokozi. Kwani mchawi anayekuangia usiku unamuona?
Hapana.
Sasa mbona mnabeba mapanga mnaenda kupiga bibi wa watu? Ishu yake yeye na chinga nani alimaliza?
Ati wewe ndio umemaliza?
Ndio niwaulize nyinyi. Sababu BASATA siku zile mimi nilikuwepo.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Na kuona bro H Baba.
Naam, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Kwema.
Kwema sana.
Bwana, karibu ndani ya jiji, naona ulikuwa adimu kidogo.
Alhamdulillah, ni jambo la kushukuru. Nilikuwa kwenye jiji la samaki. Samaki Sato, nyumbani Mwanza, mimi mtoto wa Mwanza. Najivunia kuzaliwa Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo niko proud na home. Mwanza Mwanza.
Walizungumza kwamba maisha ya Dar es Salaam yamekushinda, ndio maana umeenda nyumbani, umerudi.
Ni sahihi siku zote ukishindwa unatakiwa urudi nyumbani. Kama wao walizungumza, sasa na mimi ndio nawajibu kwamba nilishindwa nikarudi nyumbani, sijaua kule, sijakaba.
Naona cheni moja amazing sana hii.
Cheni nitamwazima kidogo Harmonize na yeye naye tumie kwa sababu naona ananibip sana.
Anakubipu Harmonize.
Si ndugu yangu bwana.
Anakubipu kwa ajili ya kuchukua cheni hiyo ama?
Sikuona mzigo.
Ah, ameshaiona.
Udugu hazina, mzigo simeuona bwana.
Kwa hiyo mwamba kaitamani hiyo cheni.
Sasa nani asiitamani? Kati paka Diamond mwenyewe alinipigia simu akamwambia huo mzigo baba ndio umeweka shingoni kweli? Uogopi? Nikamwambia hamna, yani mambo ya Al-Kharas Motors wameamua. Yaani walisema bana, sasa hivi unapokuwa ofisini lazima ukae kiofisi na kila kitu kikae sawa. Kwa hiyo ndio maana umeona nikiwa Mwanza nipo ndani ya Al-Kharas, nikiwa hapa niko ndani ya Al-Kharas.
Okay.
Kwa hiyo nilienda Mwanza nilipata matatizo, unajua nilifiwa.
Ya na
Kwa baada ya msiba tena mamangu alikuwa katika hali ya ugonjwa pia. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kumwacha mamangu nije huku, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo na yule ni mzazi, na hata pia hata kama sio mzazi, hata kama nilikuwa ndugu, ni ndugu yangu pia.
Okay.
Kwa hiyo na mimi uzuri nimezaliwa peke yangu, kwa lazima nideke kwa mzazi na mzazi lazima adeke kwangu. Kwa hiyo sasa hivi kidogo namshukuru Mungu, alhamdulillah, mama anaendelea vizuri, ndio maana na mimi niko hapa.
Okay, kwa hiyo H Baba hauna kaka wala dada.
Mimi sijawahi kuita dada wala sijawahi kuita kaka.
Kwa hiyo uko peke yako nyumbani.
Niko mwenyewe.
Okay. Unajisikiaje lakini?
Mimi najisikia poa tu, sababu si majali ya Allah. Sasa mimi nani nilazimishe? Sijui na Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliamua hivyo, basi mimi niko peke yangu. Ndio hivyo, jambo la kushukuru Mungu.
Mama anajisikiaje anapokuona H Baba uko happy?
Yaani kikubwa tu kwamba mzazi yoyote hapendi kumuona mwanae akiwa kwenye matatizo. Kwa hiyo mimi mzazi wangu anapenda kuniona nikiwa kwenye furaha, sio kununa au nini au ni hapendi. Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja hata mimi pia nikimwona mzazi wangu akiwa sawa.
Okay. Lakini namna unavyozungumza kuhusu wasanii mbalimbali kuwakosoa kwa namna moja ama nyingine, mama anaona hizo kwenye mitandao ama anaonyeshwa kwa na watu?
Mimi mamangu sio mtu wa mtandaoni na wala hajihusishi na mambo ya mtandao, hajihusishi na hivyo vitu kabisa.
Bi mkubwa.
Halafu pili, mimi sikosoi, mimi naelimisha, mimi natoa elimu kama unavyomwona kakaangu Dudu Baya. Brother anatoa elimu. Watu wanashindwa kuelewa kuna elimu na kuna mtu anaongea ongea kama kuropoka. Wale wengine wale ni waropokaji,
Wengine wakina nani?
si hao ambao mnaona wanatangatanga wanatafuta sio na ubunge makwao huko wanaenda kushindana. Baba Levo na Mwijaku ndio waropokaji.
Ah, umewataja hao.
Hao ni waropokaji. Lakini mtu kama Dudu Baya ni mtu wa fact, mtu ambaye anatoa elimu kubwa kwa watu na wasanii pia.
Wengi wanamuona Dudu Baya kwamba ameishiwa ndio maana ameamua kuja kuzungumzia watu.
Hawezi kuishiwa sababu kuzungumzia watu, yeye azungumzie watu, yeye anazungumzia sanaa na anavyoulizwa. Unajua watu washindwa kuelewa, hakuna mtu anapenda kuzungumza kitu ambacho yake hajui. Lakini kama wewe unamhoji mtu, unamuuliza jambo, lazima akujibu. Kwa nini maana ya interview? Interview ni wewe mahojiano ambao unaponiuliza mimi natakiwa nikujibu ama nikatae.
Au kama sio basi nigome nikatae. Lakini Dudu Baya anakuelezea kile kitu na anakufafanulia, anakupa na mifano na kila kitu. Kwa hiyo lazima tujifunze.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni bro ambaye anaongea fact, anaongea vitu ambavyo anawaelezea watu kitu cha ukweli. Na hiyo ndio kawaida yetu sisi Wasukuma, kuongea ukweli. Kwa hiyo watu wasimchukulie eti kama vile eti kafeli anazungumza. Dudu Baya hawezi kufeli leo wala kesho. Alishajipanga, ana maisha yake, ana mambo yake, alishajipanga.
Konki Master.
Ya watu tu wanashindwa tu kuelewa, wakiona mtu tu anazungumza wanafikiri ni mtu kafeli au nini. Hapana, Dudu Baya hajafeli, yuko vizuri. Kama angekuwa amefeli, nyinyi mngeenda kumhoji wapi? Au kama angekuwa amefeli, singeona kwenye matangazo. Lakini Dudu Baya ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri, anatoa elimu yake vizuri, anapambana. Alipata matatizo kipindi kile, wasanii wote walikaa kimya, wote walikaa kimya, waliingia mitini.
Waliingia mitini,
Lakini mimi nilizungumza. Baada ya kuzungumza mimi ndiye akaja mwanae akazungumza.
Okay.
Mimi ndio nilikuwa nafanya interview. Wewe umesahau na interview moja tulifanyaga na nyinyi, nikazungumza kwamba popote alipo Dudu Baya tunamtaka, kama kuna sehemu kapelekwa tunamhitaji arudi, sababu ni ndugu yetu. Mimi Msukuma, mimi yule ni kakaangu. Basi na mwanae alivyokuja alivyozungumza, ndio baadaye tukamwona Dudu Baya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba yote kwa yote, Dudu Baya ni mtu ambaye anajiheshimu, ana heshima na si mkorofi kama watu wanavyofikiria. Tofauti kabisa.
Okay.
Wewe umekaa na Dudu Baya, mkorofi?
Hapana.
Ni mtu poa sana. Kwa hiyo ni ukiwa msema kweli, watu wengi wanakuchukia. Watu wanapenda waongo waongo, wanapenda watu ambao wana fake fake vitu, wanapenda, lakini Dudu Baya kanyooka.
Okay. Sawa. Nimeona sasa hivi unamzungumzia Harmonize vizuri sana tofauti na mwanzoni. Kwa nini? Ama kuna dalili za kurudi Konde Gang?
Mimi Harmonize tushamaliza.
Ulimshambulia sana Harmonize.
Sio kushambulia. Hivyo babako akiwa anadai ni kwamba anamshambulia anayemdai. Kwa nini Watanzania huwa mtu anayedai haki yake yenyewe kwenu sasa ni adui? Lakini ninyi mkiwa mnadai huko mitaani ndio mnajua kudai. Kwa sisi wengine tusidai.
Lakini ulikuwa unatumia maneno makali sana.
Natumia maneno kwa kuhusu nani?
makali Harmonize.
Maneno? Mimi situmiagi maneno. Mimi ninavyoongea ndivyo hivi hivi. Situmiagi maneno. Mimi nadai haki yangu, nilikuwa nazungumza hivi.
Ilikuwaje ukamuomba, ilikuwaje ukamsamehe Harmonize kwamba lile deni la pesa tufanye limeisha?
Jambo lilishaisha. Jambo liliisha, nilikaa na Ambwene AY. AY ni kakaangu najua.
AY Master.
Ni bro ambaye watu wengi hawajui AY ana mchango mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo tulikaa tukaongea na Harmonize pia. Tulikaa watu watatu, mimi, AY pamoja na Harmonize tukazungumza. Na kupitia ofisini hapa nilipo mimi Al Haras Motors. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu hakikuwa tena na haja ya kuanza tena sijui kameenda kamerudi, hapana, tushaongea alishaisha.
Okay. Kwa hiyo
Yani kiutu uzima mambo aliisha salama.
Kwa hiyo
Namtakia kila la heri kwenye maisha yake na mapambano yake.
Okay, kwa hiyo aliyeyamaliza ni AY.
Ambwene Isaya.
Okay. Ndio alisimama kama kaka.
Ndio maana ile ngoma uliona ya Ambwene Isaya featuring Harmonize, ngoma kali sana.
Harmonize.
Kwa hiyo ni bro ambaye mimi ana mchango mkubwa sana kwangu AY. Ni kaka ambaye akinipigia simu namsikiliza kwa makini sana kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo tulikaa chini tukaweka sawa mambo. Basi.
Okay, labda AY wakati anazungumza na wewe pamoja na Harmonize, Harmonize alikuwa anajibu nini kuhusu issue yako?
Sasa swali liko wazi. Kwani yeye hajui? Yeye anajua kilichokuwa kinaendelea. Kwa jambo ambalo tulikaa tukazungumza na yeye akazungumza tukazungumza, basi akawa imeisha.
Kwa saizi fresh kabisa.
Sina neno mimi na mtu. Mimi kama mtu kanikosea, mimi wanazungumza. Kama mtu hajanikosea, siwezi. Kwa hiyo alinikosea, tumezungumza, yalishaisha. Hakuna shida yoyote.
Okay. Ndio maana sasa hivi naona unamzungumzia vizuri Harmonize.
Sina naye shida.
Huna shida kabisa sasa hivi na Harmonize.
Mimi sina shida na msanii yoyote.
Mmeyamaliza.
Mimi ukinichokoza ndio tutapambana mimi na yeye, kwa sababu mimi sinaga mtetezi.
Kwani kati yako wewe na Harmonize nani mchokozi kwa mwenzake?
Sio mtu anayeongea ndio mchokozi. Kwani mchawi anayekuangia usiku unamuona?
Hapana.
Sasa mbona mnabeba mapanga mnaenda kupiga bibi wa watu? Mmejuaje?
Labda umemuona.
Sasa ndio maana sasa nikakwambia hivi vitu viko wazi. Mimi wa jambo likiisha mimi limeisha. Mimi jambo mimi na yeye lishakwisha, lishaisha. Sina neno tena.
Okay. Sawa sawa. Kwa Harmonize ukipiga simu sasa anapokea.
So nikipiga simu. Sio nikipiga simu. Kwa nini mpaka nipige simu? Hata nikitaka kwenda pale naenda.
Okay.
Kwani issue yake na Chinga nani alimaliza?
Ati? Wewe ndio umemaliza?
Ndio niwaulize nyinyi. Sababu BASATA siku zile mimi nilikuwepo.
Okay.
Walezi wetu wamemaliza lile jambo, lakini mimi kwa shaka nao chini jambo lishaliweka sawa. Kwa sababu mimi nilikuja huku break ya kwanza nilikaa na Harmonize kumwelezea kwamba jambo linaloendelea sio zuri, litakuja kuletea shida na nini na nini, tukadiscuss. Ndio maana akasema basi acha ni mwache dogo tu apambane na yeye na maisha. Akamwambia mwache, Ibra ni Konde Gang, ni gang gang, mwache, ni mdogo wako, ataendelea kuwa mdogo wako maisha yake yote. Kwa hiyo msapoti, msapotiane na wananchi na mashabiki wa Konde Gang wawasapoti wote, wakusapoti wewe na msapoti Ibra. Hata kama yupo mtoto kakua anahitaji kujitegemea, mruhusu. Kama wewe tulipotoka kule tumeamua kujitegemea, tulipewa ruksa. Kwa hiyo jambo limeenda vizuri, lakini kuna vitu bado havijaisha hapa katikati.
Okay. Vitu gani?
Muda si mrefu atarudi tena kwa walezi wetu kule.
Ah, BASATA.
Kuna mambo bado hayajaisha.
Okay. Kwa ulikaa na Harmonize ukamshauri kuhusu Chinga, Ibra.
Tulikuwa tuna discuss.
Ah, mlikuwa mna discuss.
Yaani unajua usimwombee mwenzio mabaya kwenye haya maisha, na usipende kumuona mwenzio anapata matatizo afu ukafurahia. Hatukuishi kwenye matatizo, ila tuliingia kwenye mgogoro kwa sababu ya matatizo ya kimaslahi. Kwa mtu anapoenda kupata tatizo, usikubali mtu apate tatizo kwa sababu hiyo ni roho mbaya sasa. Kwa mimi sikupendezewa, najua sakari ya Harmonize inaelekea wapi. Kwa hiyo unapofurahia matatizo basi wewe haukuwa mwema kwake. Mimi ni mtu ambaye huwa siishi kwenye maisha ya roho mbaya na roho mbaya sijui. Kwa hiyo nilimtafuta nikakaa naye nikaongea naye ndo tukadiscuss kuhusu swala la Chinga, likaenda vizuri, ndo kaona kauli iliyofuata ni ya kusamehe.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo niko hivyo. Yaani mimi hata unikosee sana, mimi nikikaa mimi wana flash tu vitu.
Okay. Okay. Umekaa na Harmonize kwa muda mrefu. Harmonize na hizo tabia ambazo alizungumza Ibra,
Tabia gani?
mambo ya kwamba mambo si chumbani si na nini, jaribio kushindikana.
Kwa chumbani kuna shida gani? Mimi sijui chumbani kuna shida gani. Kwa nini kipindi mimi naacha, mimi sijaenda Marekani, nafasi yangu akaenda Ibra, mbona hamkuoji? Mbona wote mliungana kunishambulia mimi? Si jina langu lilitolewa?
Au kwamba usiende
Harmonize kwa mapenzi yake yeye kwa mdogo wake akaamua Chinga aende ya nafasi ya H Baba, lakini kule ilikuwa issue kwa sababu ya wimbo wa Attitude, lakini Chinga hakuimba Attitude, lakini kulingana na ile nafasi ya yani watu wanavyopendana kwa sababu ya walikotoka Mtwara pamoja.
aende Chinga Marekani for the first time.
Kwa hiyo aliamua bana H Baba abaki, Chinga aende. Chinga alienda Marekani, kwani hakwenda?
Alienda.
Mbona nyinyi hamkunitetea mimi? Mbona hamkuzungumzia habari za Chinga? Kwa hiyo vitu vingine hampendi kuvizungumzia kwa sababu mnaona kama ni sisi tunaongeaga vitu juu juu, hatuongee vitu juu juu. Mdogo wangu alienda Chinga, kagusa US, kaenjoy, kafanya show kule fresh, lakini dogo sasa kakua na yeye akaona bana niombe ruksa kwa brother na mimi nifanye mambo yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi sioni kosa la Chinga wala sioni kosa la Harmonize. Ni kwamba mziki mtu yote anapokuwa anapoona mahitaji ni madogo naye keshakuwa, mpe nafasi.
Kwa Chinga aliona mahitaji madogo.
Mahitaji ni madogo kwa sababu Chinga kaishakuwa, ana wazazi, ana ndugu, ana mahitaji ambao inatakiwa ayatimize. Kwa hiyo saa zingine pesa anahitaji kwa chapu inakuwa haipo na jina kashatengeneza. Sasa lazima atengeneze njia nyingine ambayo ni sahihi ya yeye kupata kipato ili aweze kuwasaidia wazazi wake. Ndio maana uliona ameenda kumsaidia mama yake sababu alikuwa anaumwa. Na ndio tatizo lilipoanzia hapo. Unajua Unapomfuata mtu kumwambia nipe hela kadhaa nifanyie moja mbili tatu, mwingine anaweza akasema sawa na mwingine asiseme sawa. Ndio shida hiyo.
Okay.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.